Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uongozi wa bandari za Ziwa Tanganyika umesema tayari umeanza mchakato wa kuzitambua bandari zisizo rasmi maarufu kama bandari bubu, na muda wowote utazitangaza ni bandari zipi kati ya hizo zimerasimishwa na nyingine kupigwa marufuku ya kuendelea kutoa huduma za bandari. Meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika amesikitishwa na hali ilivyo na hivyo kutoa tamko kuhusiana na mustakabali wa matumizi ya bandari bubu zilizopo katika Ziwa Tanganyika.
Hapa tupo katika bandari ya Kipili iliyoko katika wilaya ya Nkasi katika mkoa wa Rukwa. Ni miongoni mwa bandari muhimu katika dhana nzima ya kuboresha huduma kwa jamii, lakini pia kusafirisha shehena za mizigo ndani ya Tanzania na nchi jirani tunazopakana nazo katika ziwa Tanganyika ambazo ni Zambia, Kongo na Burundi. Katika bandari hii kama mnavyoona, mamlaka hivi karibuni imefanya uboreshaji wa miundombinu kwa mradi uliogharimu takriban milioni 430. Kule juu kulikuwa hakuna sehemu ambapo magari yanayoweza kuleta mizigo hapa yanaweza kupaki au kuegesha. Kwa hiyo tumefanya mradi ambao umeweka sehemu ya kuegesha magari aina mbalimbali, malori na madogo, ili watu watakaotumia bandari hii waitumie kwa uzuri. Lakini kwa mazingira yaliyoko hapa pia ilikuwa ni ngumu gari linapokuja na mizigo kuweza kupata nafasi ya kugeuza na kurudi ilipotoka kutokana na mteremko ulioko katika hii bandari. Kwa hiyo pia tumeweka sehemu ya kugeuzia magari, na hivyo sasa hivi miundombinu hii imekamilika kwa 100% na wafanyabiashara wanaotumia bandari hii au wale ambao hawajatumia tunawakaribisha ili waweze kutumia bandari hii.
Moja ya sababu inayosemekana wateja kutotumia bandari hii ni uwepo wa tozo kubwa ya ushuru, ambapo afisa bandari wa Kipili anakanusha taarifa hizo.
Ndio.
Au nataka nirudi mwenyewe kwa
Kwa swala la kiusalama katika bandari yetu ya Kipili ni salama kabisa, na swala la tozo za bandari ya Kipili na tozo za bandari ya Kirando ni sawa kabisa. Sema kule kwa bandari ya Kirando watu wanapakilia mzigo kwa ndani ya maji, wanaingia mpaka ndani ya maji, lakini hapa kwetu Kipili watapakia kwa kutumia gati na wala hakuna mtu atakaoloana au kuloanisha mizigo yao. Hivyo tunaomba wateja waweze kuitumia bandari yetu hii ya Kipili kwa sababu ni bandari salama, miundombinu mizuri, kila kitu kiko safi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa anasisitiza marufuku kwa wafanyabiashara kuacha kusafirisha bidhaa zao kwa kutumia bandari ya Kirando.
Inaitwa Kirando, na hapa kama mnavyoona shughuli za maisha zinaendelea, wananchi wanaosafiri, lakini pia mnaweza mkaona mizigo inayokwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini unaweza ukaona kule kwamba ni bandari na unaweza ukaona wavuvi wanatoka kwenye shughuli za uvuvi. Kwa hiyo kuna maingiliano makubwa sana baina ya wananchi wa Tanzania na wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hivyo nimekuja hapa na meneja wa bandari Ziwa Tanganyika kwa ajili ya kuendelea kutoa wito na kuhamasisha wananchi wa hapa Kirando kwamba hapa hakuna bandari rasmi. Bandari rasmi ambayo inatambulika na serikali ni bandari ya Kipili. Mamlaka ya bandari wamefanya kazi kubwa, imerekebishwa bandari ya Kipili, kuna gati mzuri, kuna kina kirefu, meli ya kila aina inaweza kuweka nanga pale, hata MV Liemba inaweka nanga pale. Kwa hivyo mamlaka bandari imetengeneza barabara ya kisasa pale. Kwa hiyo hakuna haja ya wananchi wanaosafirisha mizigo yao kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutumia eneo hili, kwa sababu hapa hakuna maafisa wa kutosha wa mamlaka ya forodha, lakini maafisa wa mamlaka ya bandari. Kwa hiyo bandari yote na usafirishaji wa mizigo yote mikubwa ni lazima tutumie bandari yetu ya Kipili, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaziinua bandari zetu, lakini pia lengo la kuanzisha kwa bandari hizi rasmi litakuwa linafikiwa.
Mtanda ameongeza kwamba watashirikiana na vyombo vya ulinzi vya bandari kufanya operesheni kuwakamata wafanyabiashara wanaotumia bandari bubu ya Kirando badala ya kutumia bandari rasmi ya Kipili ambayo imefanyiwa ukarabati na yenye kutoa huduma bora zaidi.